Nikaweka agano na mwanadamu. Piga makofi na vigelegele. Na kwenda kuweka agano na mwanadamu, akaweka na upinde, ili ukiona huo upinde ujue na agano na wewe, na mimi nikiuona nijue na agano na wewe. Anasema muda nchi udumupo, majira ya kupanda na mavuno kwako havitakoma. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Uwe wakati wa hari, uwe wakati wa baridi, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, havitakoma. Wewe utakuwa ni wa kubarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu umemtolea Bwana kilicho safi, moyo wa Bwana ukasikia. Sema amina. Sema amina. Mungu akasema kitu cha namna hii, na ndio cha mwisho. Akasema nitashuka. Inua mkono wako wa kulia. Sema Mungu uliye hai, ninakuomba, shuka mahali ulipo, shuka mahali nilipo, ukutane na maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema amen. Akatoka mahali alipo akasema ninakwenda kuweka agano naye. Agano ninaloweka, sitapiga tena na sitalani tena. Ninaomba Mungu kwenye haya mavuno ya mwaka huu, Mungu aondoe laana na aondoe mapigo kwenye maisha yako. Narudia tena kwa unyenyekevu, mavuno ya mwaka huu, kila mmoja atakapoenda kukaa na kufikiri na kufikiri, yawezekana Jumapili inayokuja nikakukumbusha, maana utakuwa na Jumapili moja tu hapo katikati ya maandalizi. Nenda kazungumze na Mungu. Hatutoi kwa sababu tunataka kuleta hela kanisani. Hatutoi kwa sababu tunataka kujenga ofisi au kubadilisha mazingira ya usharika. Tunatoa kwa sababu tunataka kuweka agano na Mungu. Sema amina. Mungu akuone kwanza, alafu hiyo sadaka faida yake ya pili ikifanya mambo katika kanisa hili, maanake kizazi chako hakitakumbukwa kama kwamba na wewe katika misioni ulishiriki kwa mali zako, nguvu zako na uwezo wako kuhakikisha unamjengea Bwana madhabahu ambao vizazi vinavyokuja vitamuona Bwana kupitia wewe. Uzao wako utabarikiwa, malango yako yatakuwa wazi katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Naomba usimame. Kakati yenye kuleta mabadiliko, maombi ya kimkakati yenye kuleta mabadiliko, maombi ya kimkakati yenye kuleta mabadiliko yatakayokusaidia kutoka mahali uliposhikiliwa au ulipokamatwa. Narudia tena, maombi ya kimkakati. Kwa lazima tuwe na mkakati hapa yenye kuleta mabadiliko. Tumeomba na kuomba na kuomba, lakini tunataka wiki hii tuone mabadiliko. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Na mabadiliko yatakuja. Neno likihubiriwa kwa usahihi yatakuja. Sasa nasema maombi ya kimkakati yenye kuleta mabadiliko yatakayokusaidia kutoka mahali uliposhikiliwa au mahali ulipokamatwa. Tutapita kuangalia maisha yetu